Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kupeana hizi series ambazo zimejitokeza kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, series hii inamuhusu au inahusu familia ya Diamond Platnumz. Chibude Chibudenga Simba kutoka Mbuga Tandale, na watu ambao wanazungumziwa sana kwa sasa hivi ni watoto wa Diamond Platnumz. Sasa kikubwa tunafahamu kabisa kwamba jana ilikuwa ni birthday ya yule mtoto wa Hamisa Mobetto pamoja na Diamond Platnumz ambaye ni Nillan, au sio?
Ya Hamisa Mobetto. Yeah.
Na kwa kweli kikubwa zaidi ambacho kiliweza kutokea na kikashangaza watu wengi ni baada ya familia ya Diamond Platnumz kususia kumposti na yani mtu mkubwa ambaye aliangaliwa zaidi ni Mama Dangote ambaye ni bibi mtoto, ambaye bibi mtoto akishaweka yes, hakuna mwingine wa kusema no, au sio?
Yeah. Kabisa. Hakuna mwingine ya kweli.
So bibi mtoto bwana, yeye mpaka sasa hivi hajaposti, na kitu ambacho au vitu ambavyo anazidi kuposti kwa kweli vinaleta mauzauza sana, na komenti za watu zimekuwa ni nyingi sana. Tukaona why tusikusogezee hii series ili tuone kwamba mwisho ni wapi, wapi ambapo patakuwa mwisho kati ya hawa mashabiki pamoja na hii familia ya Mama Dangote. Sasa jana ni watu wawili tu, watu watatu kutoka kwenye ile familia waliomposti yule mtoto Hamisa Mobetto pamoja na Diamond
Yeah. Labda na Wasafi wenyewe, niliona Wasafi TV kwenye page yao Instagram waweza kumposti.
na ile page yao ya Instagram Ya, lakini watu kutoka kwenye familia ya Mama Dangote ni Queen Darleen, Esma Platnumz pamoja na baba mzazi wa yule mtoto ambaye ni Diamond Platnumz, unaona? Lakini bibi wa mtoto, babu wa mtoto wote walikausha. Uncle Shamte pamoja na Mama Dangote wote walikausha, unaona? Sasa walivunga kabisa, yani hawakufanya chochote kile.
Walivunga kama wajui kipi kinachoendelea kwa Hamisa.
Bwana, unaona? Sasa Esma Platnumz bwana leo tena kaweza kuzua gumzo kwenye mitandao ya kijamii baada ya kuonekana kumposti Nillan, alafu I say comment za wajumbe zimekuwa ni nyingi sana.
Kweli sana.
Zimekuwa ni nyingi sana. Unajua design kama watu wanataka kukomoana kwamba kama nyie jana mlimkomoa. Unajua hizi mitandao ya kijamii hizi hasa Instagram zinatengeneza sana utimu, alafu design kama unakuwa ule utimu ni wa kusapotiana pale ambapo unahisi labda mtu ambaye mnamshabikia kuna shida sehemu fulani.
Ya kweli.
So kama sasa hivi timu Hamisa manake inatafuta chanzo kidogo tu cha kuweza kuwakomoa wale wa timu Mama Diamond, timu ile timu, yani timu familia, timu familia ya Diamond wanataka kuikomoa fulani hivi.
Ya. Timu Mama Dangote.
So huyu Esma akaweza kuposti picha ya huyu Nillan. Hatujui leo kuna tukio gani la Nillan.
Ilikuwa ni jana. Yaani jana ndio ilikuwa siku yao ile.
Ilikuwa ni jana kwenye ile party yao.
Yaani jana ndio wamefanya party.
Okay.
Juzi ile kuna mara kuna wengine wanasema kwamba kwa hiyo jana wameona Hamisa akamtengenezea mtoto wake party kubwa na wenyewe wabidi warudie. Kwamba kwa sababu sio labda amefanya kurudia, lakini kwamba Hamisa baada ya kutengeneza party kumfanyia mtoto wake yule na Dylan, wameona Zari ameona kama vile hajalizika pale alikuwa amefanyia watoto mara ya kwanza, lakini mara ya kwanza kama vile hakufanya.
Ndo watu wanasema hivyo kweli? Kweli.
Kwa sababu tukuona picha picha kama haya, tukuona ma clips, tumuona hata Mama Dangote, yaani kuna vitu ambao wanatugiza watavipata baadaye, lakini jana ndio wamefanya party kubwa.
Okay.
Ya party kubwa, ndio maana hata mtoto huyo hapa unaona ametokelezea.
Okay. Sasa wameweza kuposti hiyo picha Esma Platnumz na kuandika kwamba hivi unajikutaga nani vile? Prince Nillan, yani unavotokelezea alafu unajikubali kinoma, ila unajua kwamba wewe ndo namba moja.
Namba moja. Kiaja nisijaelewa, yani hapo anamaanisha anajua kwamba ndo namba moja kwa namba moja.
Siko kwa Diamond.
Na kwamba mtoto namba, okay, wa kwanza.
Mtoto wa kiume. Mtoto wa kiume wa kwanza. Au ulikuwa unamaanisha nini?
Kwa labda kwa wote, yani yeye ndo namba moja, yani kwa kina Tiffany hawafikii, wa nani hawafikii, yani ndo namba moja kwa kila kitu. Uzuri nini? Au labda umeelewa nini?
Mimi naelewa kwamba ni kwamba wewe ndo namba moja, mtoto wa kwanza wa Diamond.
Mtoto wa kwanza wa Diamond. Okay, inaweza kawa hivyo. Ya, kwa sababu wewe ana miaka 4 alafu yule wa pili ana miaka 3. Kwa hiyo inaweza kawa ndio hivyo.
Sasa naona hapa comment ya kwanza kabisa ambayo imepata reprise 50 mpaka sasa hivi, na hii post imepostiwa ina 1 hour tu. Sasa hapa hivi ameandika kwamba mtoto kafanana na babake marehemu Ivan the Don.
Kwa hapa unajua ndio nimekuja kugundua hapa ni ule utimu. Tunacheza hapa na timu. Kwa hapa kwa sababu yule mtoto kwanza walichelewa huyu hapa sio siku yake kuzaliwa.
Kwamba kama anasema kama Nillan, kama nani, kama Dylan walihisi kwamba ni mtoto wa nani?
Yeah.
Wa Jaguar.
Wajagwa
Basi huyu mtoto pia wasijidaie kwamba ni yani watu
na wa kwao, unaona, ndio maana wamemposti kama vile kuzima soni nisi nini, lakini sasa watu hii ni unaweza kusema ni timu Hamisa. Wale ambao ni mashabiki wa Hamisa wanaanza kusema huyu mtoto huyu kafanana na baba yake mzazi ambaye ni marehemu.
Ivan.
Basi hatari sana.
Huyu hapa anasema kwamba jamani, mpaka mtoto mdogo anawatoa roho. Da, kweli mnahitaji maombi sio bure.
Okay, nani huyo
Manake kama mtoto mdogo kama huyo, lakini bado unaona watu anawatoa roho. Manake anawatetemesha.
anawatetemesha. Okay.
Watu wanahitaji maombi hawa. Sema yani huu timu huu utakuja kuwa ni hatari sana.
Unajua kama unajua hii issue ilikuwa ni nyepesi sana. Kama ilikuwa inaonyesha upendo kwa wote wale watoto, hata singekuwepo hii.
Kweli.
Yaani singekuwepo, yani mtoto kama jana hivi kama amezaliwa na nini, huyo mtoto Dylan, mapicha picha ingekuwa kama yote familia ile wanapost wanafanyeje, ingekuwa fresh, hata watoto wasingekuwa wanaongelea zaidi ya kusema kwamba sasa mnawapenda sana watoto wenu, mnawafanyeje, mnawajali.
Kweli.
Lakini ndio hivyo sasa. Ni hatari, mimi hatuna sisi cha kuongea, maana mambo ni mazito.
Huyu hapa anasema kwamba Pugi, tunajua ni wewe, hata kama mtoto kafanana na nani, lakini aibu yako ya Dylan kupostiwa na Jaguar unayo. Na hata kama Dylan sio wa Jaguar, lakini inaonyesha kiasi gani ulivyo mdangaji, ukalalwa na Jaguar ndoo, na usikute mtoto ana baba wawili, anakula huku na huku bana, pambana na hali yako.
Sawa. Wanaweza kumjibu yule.
Huyu anaitwa Malkia wa Michambo
Yaani huyo hapa wanamjibu yule jamaa aliyesema mtoto kafanana na babake mzazi marehemu.
na marehemu Ivan. Ivan wanaanza kumjibu mdogo mdogo, mambo ni mengi kinoma.
Kwa wanaanza kumjibu. Mambo ni mengi.
Huyu hapa anasema kwamba da, huyu mtoto ni Ivan mtupu jamani.
Unaona kwamba wengine tena wanatokea anafanana Ivan. Wewe unamwonaje mtoto? Anafanana Chibu.
Mtoto amefanana na Chibu bwana.
Anafanana na Chibu.
Unasema tu, unajua watu bwana, hawa watu wasijua wakoje.
Na kila mtu ana macho yake. So unajua kila mtu ana macho yake. Huwezi kumlazimisha. Mwingine hapo anaweza kusema ya alikuwa mweusi ya.
Lakini Ivan alikuwa ni mweusi.
So Diamond pia mweusi.
Na damu ni kweli ni mweusi.
Yaani unajua kila mtu ana macho yake. Kuna mwingine hapo anaweza kumuona mtoto akamwangalia tu hivi. Akasema mbona mtoto anafanana Mrisho Mpoto? Yaani kila mtu ana macho yake. Mtoto Mrisho Mpoto huyu. Kwa kila mtu ana macho. Mimi macho yangu ninavyomuona mtoto anafanana Diamond. Hata Dylan ninavyomuona anafanana na bibi yake. Mama Dangote. Anafanana kabisa copyright. Yaani Dylan na Mama Dangote ukiangalia hii picha wanafanana kinyama.
Hayo ni macho yako.
Macho yangu mimi. Sio yako. Sijakupangia. Kwa bana ndio hivyo, kila mtu ana mtazamo wake.
Kwamba ni macho yako tusipokeane.
Tusipokeane. Yaani kila mtu ana mtazamo wake. Mimi nikimwangalia sasa hivi mtu Dylan, nikimwona hivi Dylan namuona sasa anafanana na Mama Dangote kabisa, yani kila kitu hadi pua.
Copyright.
Alafu
Au nadhani kwamba hivi ukimwona Tiffah anafanana na babu yake Mzee Abdul.
ya anafanana babu yake Mzee Abdul kabisa, copyright. Wanafanana kabisa. Ukimwangalia vizuri miguu anafanana Ricardo Momo, yani mle mle familia ile ile, yani ndugu ndugu wale. Wanafanana mbona yani.
Hapo mtu analeta tena ujinga tena.
Mtu mwingine anakuja kwambia mtoto si wa huyo, mtoto anafanana na Jaguar. Yeye huyo aliyesema hivyo, yeye kamfananisha na Jaguar. Unaona? Kuna mwingine anakuja mfananisha mtoto mbona anafanana na Obama. Yaani kila mtu ana mtazamo wake, unajua.
Kweli.
Mimi ni mtazamo wangu na niona kabisa
Bora hata Obama wewe kidogo inakuja.
inakuja, sura sura inakuja. Kwa nani huyo sasa?
Obama. Na nani kwa Dylan.
Mtoto anafanana labda na 50 Cent nini? Fresh. Au Snoop Dogg. Ni hatari sana, ni mtazamo wa mtu. Unashangaa mtu mwingine anakuja hapa na jina la ajabu, mbona mtoto anafanana Tupac? Mtoto yaani ndio kila mtu anakuja na maneno yake. Mambo yanakuja kuwa mazito sana haya.
Kweli kabisa. Kweli kabisa.
Kwa hiyo ngoja tu mimi ninavyomuona Tiffah anafanana na mamake mzazi. Alafu huyu hapa Dylan anafanana na bibi yake, yani Mama Dangote. Alafu hapa nani Nillan anafanana na babake ambaye Diamond. Mimi ndio mtazamo wangu. Hamna kitu kingine cha kuongeza hapo.
Kweli. Maana hapa tushaona hapa kumbe ni kushusha maoni tu.
Kila mtu hapo anakuwa utoe maoni yako. Wewe unamuonaje mtoto anafanana na hakuna haja ya DNA. Akija mwingine anasema mbona anafanana na Pembe? Fresh anafanana na Senga, fresh. Maisha yanaendelea. Ndio hivyo baba.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sitopita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.